Serikali imesema inaendelea na ukarabati wa reli ya kati na mpaka sasa kilomita 970 zimekamilika kutoka Dar es Salaam hadi Isaka mkoani Shinyanga. Hayo imebainishwa na naibu waziri wa ujenzi David Kihenzile wakati akijibu maswali ya wabunge mapema hii leo.
Serikali kupitia TRC inaendelea na ukarabati wa miundombinu ya njia ya reli iliyopo ambapo hadi sasa imekamilisha ukarabati wa njia ya reli kipande cha Dar es Salaam mpaka Isaka kilomita 970 kupitia mradi wa Tanzania Intermodal Rail Project TIRP. Halikadhalika, TRC imesaini mkataba wa ukarabati wa njia ya reli ya kati kwa kipande cha Tabora Kigoma kilomita 411 tarehe 23 Juni 2023 na Kaliua Mpanda kilomita 210 tarehe 26 Novemba 2022. Kazi ya ukarabati inaendelea na kwa upande wa Tabora Kigoma kilomita 411 inatarajiwa kukamilika baada ya miezi 54 na Kaliua Mpanda inatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2025. Sambamba na hilo, TRC imesaini mkataba wa ununuzi wa malighafi za ukarabati wa reli kwa maana mataruma na vifungio kwa ajili ya ukarabati wa njia ya reli ya kaskazini ikijumuisha kipande cha Ruvu Mruwazi Junction. Kwamba dhamira hii ya serikali ambayo imeonekana inafaa mpaka tumefika hatua ya kupitisha na hatimaye kusaini mkataba, pengine angependa kuona ianze mara moja. Tumepokea ushauri huu na tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba katika muda ambao tumeusema basi ukarabati huu tunauanza mara moja kwa ajili ya kusaidia wana Kigoma. Na hii inakwenda sambamba na kwenda kutazama hii habari ya ruti ambayo amezungumza pamoja na kuongeza mabehewa, lakini bado hatujaanza ruti. Tumelipokea. Tunashukuru sana mheshimiwa.